Ni kesi ambayo inafuatiliwa na mashabiki wengi wa soka nchini. Ni kesi ambayo inamhusu mchezaji nyota kutokea klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, Feisal Salum maarufu kama Fei Toto. Sasa leo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imeamua kuwa mchezaji Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, na taarifa ya kamati inasema Yanga walipeleka malalamiko ya kupinga mchezaji huyo kuvunja mkataba bila kuwashirikisha. Sasa taarifa yenyewe iko hivi, kupitia ukurasa wa TFF wameposti taarifa hii inasema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. So tusubirie Jumatatu ni uamuzi gani ambao utatolewa ambao utahusu pande zote mbili, upande wa Feisal Salum na upande wa Yanga. Kaa karibu na East Africa TV Digital ili kuendelea kupata taarifa zaidi.